Tulijifunza juzi kwamba kuna baraka za kikuhani. Nilisema kwenye Mithali 10:22, kama tunakumbuka andiko ambalo tulianza nalo ama andiko letu la msingi, tutasoma wote ubaoni. 1 2 3 go. Wow, nilisema juzi nikasema hujakusudiwa na Mungu kuteseka sana ndipo upate. Nilisema kwamba kuteseka sana ndipo upate ni dalili kwamba kuna baraka inakosekana. Nikasema kazi ya baraka ni kurahisisha maisha. Kazi ya baraka ni kurahisisha maisha. Baraka inakuwezesha kufanikiwa bila maumivu. Baraka inakuwezesha kufanikiwa bila maumivu. Hujawahi kusikia watu wakisema kwamba huwezi ukapata gari bila kwanza kuanza na baiskeli? Mungu akisha kuona umekuwa mwaminifu na baiskeli, sasa atakupandisha kwenye toyo. Ukisha kuwa mwaminifu kwenye toyo, atakupa gari ambayo ni bovu. Akisha kuona umekuwa mwaminifu na gari bovu, anaweza akakupa gari nyingine ambayo kabisa taa haziwaki moja kwa moja. Sasa hapo no, hiyo ni laana. Kuteseka sana ndipo upate ni laana. Kuteseka sana ndipo upate ni laana. So kazi ya baraka ni kuhakikisha kwamba unafanikiwa bila maumivu. Si mapenzi ya Mungu unaparangana, unasota kiasi kwamba hata ukishamaliza kujenga nyumba uoni tena raha yake kwa sababu ya maumivu na makovu ambayo unayo. Hii ni kwa sababu baraka inapokosekana utafanikiwa kwa pain na kwa maumivu. So si kibibilia kuteseka sana ndipo fanikiwe, kwa sababu kazi ya baraka ni kukufanikisha bila maumivu. Baraka inapokosekana kwenye maisha yako, utatoil, utapata maumivu, utateseka sana ndipo ufanikiwe. Na nilikwambia naomba uamini hili, si kila aliyefanikiwa ameteseka, si kila aliyefanikiwa aliteseka. Kuna mtu amefanikiwa tu kwa sababu ya baraka ambayo iko juu yake. So si kila aliyeteseka amefanikiwa, na si kila aliyefanikiwa amepita kwanza, ameumia sana, kwa sababu kazi ya baraka inakukinga wewe na maumivu, inakukinga wewe na msoto ambao wala hauna tija. Bwana Yesu asifiwe. So tulisema baraka inakufanya ufanikiwe bila maumivu. Mwanzo 49:28, kitabu cha Mwanzo sura ile 49 mstari 38, naomba tusome kwa pamoja. 1 2 3 go. Hizo zote ndizo kabila za Israeli 12, na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki moja moja. Pointi yangu ni kwamba kila mtu mmoja mmoja ana baraka zake. Kila mtu ana baraka zake. Na kwa sababu kila mtu ana baraka zake, hakuna haja ya kuoneana wivu, kwa sababu mmoja mmoja ana baraka zake. Umenielewa mtu wa Mungu? Tulipitia maandiko mengi zaidi ya 15 juzi. Naomba leo nisirudi tena kule, ni kuandaa ili niweze kupita juu yako. Lakini Marko 10:16, Marko 10:16, Marko 10:16, Marko 10:16. Thank you brother. Naomba tusome tena kwa pamoja. 1 2 3 go. Wow. So kuna baraka zinazoingizwa ndani ya mtu kwa kuwekewa mikono. Kuna baraka huingizwa ndani ya mtu kwa kuwekewa mikono. Tumesoma andiko la kwanza kabisa Mithali 10:22, right? Kwamba baraka ya Bwana hufanya nini? Utajirisha. Sasa moja ya njia ambayo kwa hiyo baraka inaingizwa ndani ni kwa kuwekewa mikono. Nilisema hivi, kuna vituo vitatu vikuu vya baraka. Kuna channel kuu tatu za baraka. Binadamu huwa anajiliwa na baraka kwa kutumia channel kuu ngapi? Tatu. Channel ya kwanza, kuna baraka zinatoka direct kwa Mungu, hatuzungumzii hizo leo. Channel ya pili, kuna baraka zinatoka direct kwa wazazi wa kimwili. Nikasema kuwa makini na wazazi wa kimwili, awe ameokoka hajaokoka, kuwa makini kwa sababu yule ni container lililobeba baraka zako. Leo kuna mtu ana mshahara, mama yake hajawahi kunywa chai Ya sukari inayotokana na mshahara wake. Huyo mtu kuna mahali atapita na hakuna mtumishi anaweza akamtoa. Sijui unanielewa vizuri. Baraka ambazo Mungu aliziweka kwa mzazi wa kimwili wala haziko kwa Mungu. Kwa hiyo huwezi kumwambia Mungu naziomba zile baraka. No, Mungu alidelegate, aligawa. Kuna vitu afanyi rais, anafanya mkuu wa mkoa. Kuna vitu afanyi mkuu wa mkoa, anafanya mwenyekiti ama mtendaji wa kata. Kuna vitu afanyi mtendaji wa kata, anafanya balozi wa nyumba kumi. Mungu naye aligawa baraka zake. So kuna baraka kabisa ziko kwa Mungu. Kuna baraka Mungu alibakisha kwake, hizi zitapatikana kwangu utakaponitumikia, utakapokuwa mwombaji, utazi access. Alafu baraka zingine ziko kwa wazazi. So jinsi uliishi au unaishi na wazazi kutakufanya upokee zile baraka kwa wazazi. Ni walevi wamezibeba, wanasema Yesu hayupo, wamezibeba. Wao ni container. Yule aliyekuzaa, yule baba, yule mwanamke, kuwa makini kwa sababu kuna baraka zako amezibeba. Kuna mtu mzazi wake akiishiwa kabisa kabisa, anamblock na kwenye simu, anazunguka hapa mjini, anakula bata hapa mjini, lakini mzazi wake Christmas hajawahi kunywa hata soda, hata ile super duper tunachanganya kwenye sado ya maji, hajawahi kumnunulia. Ilikuwa inauzwa 150 zamani tunasoma. Sijui siku hizi unachanganya kwenye maji, unajua eh? Unatafuta kipekecho kwenye sadolini. So, nini inaitwa? Nini? Juisi? Hukuwahi kumnunulia hata mama juice cola, hukuwahi kununua. Huko hapa mjini na mawigi, unaweka hapa nyekundu, hapa nyekundu, hapa nyekundu, ukitokea ni kama kibanda cha M-Pesa. Mkumbuke mama yako. Okay, labda hayupo, fanya kitu kwenye yale mazingira. Kuwa makini na wazazi wa kimwili. Kuna baraka ziko kwa Mungu, ziko kwa mzazi wa kimwili. Then tumemaliza chaneli ngapi? Chaneli number 1 ya Mungu, wazazi wa kimwili, then kuhani. Kuna baraka ziko kwa Mungu, kuna baraka ziko kwa wazazi wa kimwili, kuna baraka zinapatikana kwa kutamkiwa na kuhani madhabahuni. Na juzi nilikupatia maandiko ya kutosha na tulijifunza vya kutosha. Amen. So nikasema baraka za kikuhani zinakujaje? Kwa kuwekewa mikono. Lakini nilikupa condition, nilikupa masharti kwamba unaweza ukawekewa mikono na miguu na kitovu na usipokee. Kwa sababu nilisema baraka zilizoko kwa kuhani, baraka zilizoko kwa kuhani utazi access kwa kumtambua mtumishi kama mtumishi. Unakumbuka andiko tulilosoma Marko 6:5 kwamba Yesu kule kwao hakuweza kufanya lolote kwa sababu walimchukulia poa. Nikakupa andiko lingine, nakumbuka Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20, anasema mwaminini Bwana alafu waaminini na watumishi wake ndipo mtakapothibitika. Umenielewa vizuri? So jinsi unavyomchukulia mtumishi kutaamua upokee zile baraka au usipokee. Sikufundishi kwa habari ya hapa, popote utakapojikuta duniani. Nikasema hivi, usifikiri mtumishi unayemsengenya sirini eti atakuwekea mkono alafu kitu kitokee. Utakachoambulia ni upara utapata, kama ni wigi nitavuruga, utakuwa kama matete nyasi. Hakuna baraka itakayopenya, kwa sababu how you regard a man of God determines whether upokee au usipokee. Yesu alikuwa mtenda miujiza, lakini Biblia inasema kule kwao Yesu ambaye ni Mungu hakuweza kufanya chochote, kwa sababu alikuwa anamuita fundi seremala, papa stuli, papa nyundo, hakuweza kufanya chochote. Ndio maana Yesu aliwauliza wanafunzi, hivi ninyi mnasema mimi ni nani? Okay, kule nje wanasema mimi ni nani? Maana yake jinsi unavyomtafsiri mtumishi kutaamua upokee zile baraka ambazo haziko kwa Mungu, haziko kwa mzazi wa kimwili, ila zimewekwa madhabahuni. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Nimesemaje? Sasa ulikuwa unajibu amen ya nini? Please, namba majibu. Eh? Hivi mnataka kuniambia ni habari ya hivi nini? Hii ni siri ambayo itakufanya ufanikiwe bila maumivu. Hii ni siri ambayo itakufanya upokee. Unajua kuna vitu watu wanasota kwenye mifungo. Ya kasata, baba achilia. Tayari Mungu alishaviweka kwa watu fulani au kwa mtu fulani.
Kuna baraka unazililia leo, kumbe ziko kwa yule mzazi wa kimwili ambaye analewa kila siku. Kumbe ungemnunulia tu sendeu ya 1500 ambao kibageni mpaka 800 wanakupa, unachukua zile baraka. Kama kuna vitu ulivuruga kwa wazazi wakati ukiwa na fedha, ase inabidi ujikague na umtafute Mungu kwa nguvu zako zote, kwa sababu kuna baraka zitakuwa zimekunja mikono namna hii. So kila mwenye mzazi, una baba una mama au una mama au una baba, hey, watambue kama wabeba baraka fulani za kwako. Sasa tungekuwa tunajifunza baraka hizo, tungejifunza namna ya kuzipokea zile zilizoko kwa Mungu na kuzipokea zile ambazo ziko kwa wazazi wa kimwili, lakini tuko kwenye eneo moja la kikuhani. Umenielewa mtu wa Mungu? Umenielewa? Nikasema baraka hizo za kikuhani, nilikupa andiko la Mambo ya Walawi 9 kwamba makuhani waliweka mikono juu ya Israel, alafu baraka ikafanya nini? Ikaingia ndani yao. So kuhani, Biblia inasema aliposimama mbele yao akatamka baraka, akaweka mikono juu yao, baraka zikasafiri zikaingia ndani yao. Naomba nikukumbushe, baraka huwa ni maneno. Baraka huwa ni maneno. Baraka huwa ni, kama unakumbuka vizuri, Luka 5:5 hadi 6, Luka sura ile ya 5 mstari wa 5 hadi ule wa 6, Yesu alikuta wale majamaa wamesota kwenye kuvua samaki usiku kucha, hakuna lolote. Yesu akamwambia, tupeni basi hebu neti tena, hebu vueni. Wale wavuvi wakasema, usiku kucha tumekuwa hapa tukitupa neti tunapanda tu na wadudu walioko majini. Yesu akasema, kwa neno langu hebu tupeni. Petro akamwambia, kwa hilo neno. Na kweli wakapanda na shehena imejaa. Wale samaki walitoka wapi? Kwenye lile neno. Kumbe baraka huwa ni maneno. Kwa nini tunajenga wazee? Ni ili watamke maneno fulani ambao najua miaka na miaka na miaka tutayafaidi yale maneno. Unanielewa vizuri? So maneno huwa ni baraka na laana huwa ni baraka. So Israeli kuhani alilazimika. Unamkumbuka mtu anaitwa Harun kwenye ni Hesabu 6:23 hadi 27. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 6 mstari wa 23 hadi 27. Unajua Haruni alisimama mbele ya watu akasema Mungu anawabariki, na mpaka leo Israeli mpaka tunavyoongea leo Israeli wana enjoy yale maneno aliyokuwa anayasema Haruni. Naomba nitasimama mbele yako, nitaweka mkono juu yako, nitatamka baraka, na ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Kama kuna mtu ambaye hakuwahi kusimama mbele yako na kukubariki, leo nitasimama mbele yako. Biblia inasema makuhani waliweka mikono juu yao, na kwenye Marko 10:16 akawakumbatia, akawawekea, akaweka mikono juu yao, then akafanya nini? So kuna uhusiano kati ya ulimwengu wa roho na mikono yako. Kama umekutana na watu wanalaani maisha yako, wanalaani maisha yako, basi nitasimama mbele yako, nitaweka mkono wangu juu yako na nitakubariki kwa baraka zote kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu ya Yesu Kristo aliyokupatia bure. Haleluya. Amen. Unajua hata tutakapofika watu 20,000, kwa sababu tutafika watu 20,000, bado nitawekea mikono wote. Wote. Ninayabariki maisha yako. Ninayabariki maisha yako. Usiwaone watu wengi, naongea na wewe mmoja tu. Ninayabariki maisha yako. Ninabariki afya yako. Ninaibariki ndoa yako. Ninabariki maisha yako. Ninabariki uchumi wako. Hayo maneno ni roho yataanza kuingia ndani ya watu yakiwa baraka, na giza laana vitaanza kupotea. Waliowahi kunenewa mabaya, hayo mabaya yatapisha mema. Walisema utakufa, nasema utaishi kwa jina la Yesu. Walisema utakiona cha moto, utaona neema.
Walisema utakaa uone watoto, utapakata katika jina la Yesu. Msaidie huyo. Unahitaji kutamkiwa tu, unahitaji kutamkiwa tu. Ninakubariki.